Utaamua mwenyewe kuendelea kuonewa. Sikiliza, mhubiri mmoja akasema hivi, you don't preach to Lucifer. Hauwezi ukamhubiria shetani, hauwezi ukambadilisha nyoka akawa mjusi. Ndio hekima ya Wakristo wengine wanasema, unajua mimi najua huyu ni mchawi, lakini namvumilia, unajua inabidi mkaribi sana, atabadilika. Hauna nguvu ya kumbadilisha. Sana sana utakachogundua baadaye atakuwa amekuingiza huku bila kujua. Akikimbizwa huko, kumbe ameshakuweka mahali pa makimbilio. Anakimbia huko, amehama pu, akaingia mwilini mwako, wanakuona wewe. Wachawi wanasema, ah, ngoja amepona, ameingia ndani ya huyu. Magonjwa hayaishi. Kuna mama mmoja alikuwa karibu na kwa mzee kule, alikuwa mnene hivi, alikuwa Mmalawi, mnene hivi, alikuwa mchawi kweli. Alafu alikuwa na binti yake mmoja mzuri sana, anaolewa na zaa tu, anaolewa na achika na zaa nini, mwisho wa siku akakaa tu nyumbani. Kumbe yule mama, yule binti hakuwa na shida kabisa, ila mama yake yule akikorofisha kwa wenzake huko kwenye vikao vya wachawi, alimokuwa anakimbilia kwa mtoto wake. Akikimbia yule mtoto anaweza akaumwa wiki nzima. Hawezi ukabadilisha rangi za peacock. Nini? Peacock ni nini? Peacock. Wale ndege wenye kiburi sana, wale wanaoringa sana, anatoa hivi. Peacock nini? Tausi. Unajua tausi ana maringo, kakitoa ile rangi zikionekana hata utembee unabadilika. Mwaiona? Yaani sana sana akiwa ameficha haya, unashanga kanaweza kata kanakimbia na kukimbia hivi. Lakini kakionyesha yale malinda yake, kanatembea taratibu. Hauwezi ukabadilisha. Siwezi nikamhubiria nyoka akaokoka. Jumaa ni mawili tu. It's either huyu aliye na nyoka aamue hizo nyoka ziondolewe au akutane na nguvu za Mungu. Basi mawili tu. Kwa sababu huwezi ukabadilisha. Ni kama vile shetani hawezi akatubu akarudi kwa Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. So roho hii inaachilia magandamizo. Magandamizo yote ya kuzimu yakaanze kuondoka juu yako na juu ya familia yako na juu ya maendeleo yako. Kuna wengine mna machozi makubwa, mnagandamizwa. Yaani kuna mtu unagandamizwa, unateswa. Saa zingine unaweza ukagandamizwa kwa matamshi, unaenda kazini, yani bosi wako ni kugandamiza tu. Wewe hauwezi ukafanya kazi. Yaani unashangaa hata kisomo chako unapoteza, yani unajua saa zingine yani unashindwa hata kufanya inachotaka kufanya kwa sababu ni magandamizo tu. Unaenda kwenye nyanya, unasema hizi nyanya shilingi ngapi? Kwani siku zote unanunua shilingi ngapi? Inaonekana ni jibu sahihi, lakini sio jibu sahihi kwa muuzaji. Yote ni magandamizo tu. Kwa jina la Yesu kaachiliwe. Sema ninaachiliwa. Alafu ya nne, roho ya ngeni inaposhambulia, magonjwa yanakuwa ni mfumo wa maisha ya mtu. Yanakuwa ni mfumo wa maisha ya mtu. Magonjwa mara ambayo hayakuwepo, magonjwa hapa sijui nini, nasikia sijui nini, mara nightmares, yani mazinga ombwe ombwe, mtu akilala anakimbia, anaota tu nyoka wanaimba nyimbo. Yaani kwa kulala tu akilala tu ni kuota tu nyoka wanaimba nyimbo. Hola yito lita. Alafu wanacheza nyoka tu. Akiamuka kichezo cha nyoka, kumbe wanacheza ya kwamba tumekukamata utoke hapa, lakini majira haya unatoka. Sema ninatoka katika jina la Yesu. Mwana wa Adamu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani.
Na kazi mojawapo inayotakiwa iharibiwe majira haya ni roho ngeni. 5:13. Hosea 5:13. Hosea 5:13. Efraim alipouona ugonjwa wake. Efraim alipouona ugonjwa wake. Efraim akaumwa bwana. Ana nguvu. Efraim anaumwa. Mungu akuponye. Kuna magonjwa ya ndani, magonjwa ya asili, magonjwa ya nini mwilini. Kuna vitu vingine mpaka sasa hivi wengine unakuta kwamba mbona hii mimi sikuwa naumwa hii? Mbona mimi hivi vitu vingine ingekuwa hivi? Kila mara moyo unajua ni mbaya sana mtu, yani unaishi maisha hujawahi furahia. Mungu akaondoe hiyo roho ya roho ngeni inayokufanya hata tunda la roho la furaha halitoki. Unacheka lakini unajua kuna tofauti ya happiness na joy. Tofauti ya kucheka na furaha kutoka ndani. Japo kucheka ni taswira, ni expression ya furaha. Lakini inategemea na mtu amechekaje. Mtu anaweza kucheka, kwa mfano kama mimi hii ionekane tu nimecheka. Lakini mtu kama ana furaha, kuna namna fulani mtu anacheka na mwenyewe anaweza akacheka kinatoka hapa. Ete? Na asilimia kubwa wengi hawajawahi toa vicheko vyao, furaha yao ya ndani, kwa sababu ya yale yanayotokana na roho nyingi pamoja na roho ngeni. Mtu hajawahi cheka. Unajua bro, mimi sijawahi cheka kwa sababu vichekesho sasa hivi hadi akina Joti hawapo, sijui nini sichoki. No, furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Sio lazima uje utekenywe ndio ufurahi. Inatakiwa iwe itokane na iko ndani. It's inbuilt, iko ndani kwa roho. Lakini roho ngeni haipendi watu wenye furaha. Inapenda machozi. Mungu akakukwanguse machozi yako. Sisemi baadaye, saa hizi. Yaani Mungu akaingilie kati jamani. Alafu mwezi mwaka umeisha haraka kweli. Wangapi wanakubali na mimi? Ni kama vile unaenda kwa mafuta ya Elia, fyap. Mwezi wa 9 huu. Hey. Mwezi yote 9 unalia tu. Mungu akaingilie kati sasa. Mungu anaingilia kati sasa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na magonjwa yanaondoka. Efraim alipouona ugonjwa wake, huo hautakuwa ugonjwa wako. Yesu anakuponya leo. Unaachiliwa. Sasa roho ngeni inaposhambulia, magonjwa yanakuwa ni sehemu ya maisha ya mtu. Ndipo pale mtu anaumwa anasema kwamba unajua ni mapenzi ya Mungu. Unajua ni magonjwa hayajawahi kuwa mapenzi ya Mungu. Unajua ni mapenzi ya Mungu hiki kitu ni Mungu tu, ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Hapana. Sio. Sio. Ya nne, ya tano. Roho ngeni inaposhambulia inaathiri familia, inaathiri familia. Hosea 9:11 mpaka 14 inaathiri familia. Inaathiri familia au mtiririko wa damu ya familia. Inaposhambulia inaathiri familia. Inaathiri familia. Na Efraim utukufu wake utarukia mbali kama ndege. Utukufu wako wewe hautarukia mbali. Ndiyo kitu kingine kilichomtokea Efraim. Aliponyonywa nguvu, utukufu wake ukaruka kama ndege, ukamwacha, ukawa mbali, ukawa ni historical glory. Mtu anasema tu nilikuwa vile, lakini saizi haiko vile. Mimi bwana nilikuwa naomba nikipiga magoti hora kaka zika. Umerukiwa kule kwa sababu nguvu imeshanyonywa. Nasema naye Efraim utukufu wake utarukia mbali kama ndege, uzazi wake hautakuweko. Umeona? Wala aliye na mimba wala achukuae mimba. Hapa tayari imeingilia familia.
Kwa sababu nguvu amenyonywa Ephraim, familia yake nayo inaathirika, uzazi wake hautakuwepo, hakuna kuzaa, hamna atakayechukua mimba. Si ni familia tayari imeingiliwa pale, mateso yameingia kwenye familia kwa sababu roho ngeni imenyonya. Sasa mashambulizi yanakuwa hata kwenye familia, watoto wanaanza kuteseka, watoto wanaanza kuteseka, kuteseka saa zingine, kuteseka kuna aina nyingi, kuna kuteseka saa zingine kimwili, kuna familia zingine hamna chakula, kuna familia zingine kila kitu kipo, lakini watoto wanateseka mentally, wanateseka kiakili kwa kile ambacho wanaona kinaendelea kwenye familia, wanateseka. Ndio wale watoto baadaye wanaanza kujiapiza mambo fulani fulani. Nasema mimi nitakuwa mwanasheria, nitawafunga watakaotaka kuja kunitesa kama haya mateso yaliyoko. Au anasema mimi nitakuwa polisi, nitawakamata. So roho ngeni inaposhambulia au inapoachilia mali au mahali ambapo roho ngeni inafanya kazi, familia inaathirika. Mambo mabaya yanaanza kutokea tokea yasiyoeleweka. Ya sita, the strange spirit causes unfruitfulness. Roho ngeni inasababisha kutokuzalisha. Kutokuzalisha. Nisikilizeni vizuri watumishi wa Bwana. Yesu anarudi. Roho ngeni inasababisha kutokuzalisha. Kila kitu kinachofanyika kiendi. Hosea 9:16. Hosea 9:16. The strange spirit causes unfruitfulness. Hilo ngeni mbaya sana hii bwana. Inasemaje? Ephraim amepigwa, mzizi wao umekauka, hawatazaa matunda. Ephraim ameshanyonywa nguvu, amepigwa, anachokifanya hakifanikiwi. Jina lake lenyewe ni mafanikio, ni kuzalisha, lakini kwa sababu amenyonywa nguvu afanikiwi. Nisikilizeni wote, ni mniangalie. Unajua kwa nini nasema mniangalie? Kwa sababu hii roho ngeni inapenda siri. Sasa usiruhusu. Sisemi ya kwamba unayo. Sasa zingine unaweza kuwa kwenye kifuniko cha roho ngeni. Kuna unakotembea tembea huko. Kwa sababu haipendi mazalisho. Unaweza sikiliza. Kuna kitu kinaitwa the spirit of impetus, lakini wiki ijayo naona nitakuja ieleze kwa sababu ni katika hiyo roho ngeni. Ni hivi. Umeletewa maji. Kwa mfano nimeletewa hapa tangu alete sijaonja, ngoja nionje. Sasa ilivyo hilo ngeni, kabla sijanywa, alafu anakuja mtu ana nini? Anapiga hii. Ninadondosha hii. Yenyewe inajua hapa huyu atafanikiwa. Ngoja nimtoe hapa. Vile vile ni spirit of misplacement. Ni roho inayotoa watu ambapo wameamuliwa kufanikiwa, inawapeleka kwenye eneo la, yani wanapakwa na kapacha roho kanaitwa ka roho ka vagabond spirit. Roho ya vagabond unajua eh? Alikuwa nayo ni nani yule aliyemuua nani? Aliyemuua Kaini. Roho ya vagabond ya kutokutulia, ya kutokutulia. Unajua kwamba mafanikio vile vile yamejificha katika kutulia. Asemeni amen. Mtu ambaye hajatulia ndio wale wenye sifa ya kwamba niliwahi uza mayai, nikauza kuku, vyote amewahi uza, lakini hakuna kitu kilichowahi mletea matunda kwa sababu ya kutokutulia. Sasa hii roho ngeni ifanye, nimesema hivi, roho ngeni inasababisha kutokuzalisha. Ephraim amepigwa, mzizi wao umekauka, au hawatazama tu, hautazaa matunda, hakuna matunda. Ni hivi, ni hivi, mti umeshapandwa, unatarajia ni mti wa mwembe, baadaye utanani, Inabidi niendelee kuupalilia. Nisikilize, niendelee kuupalilia, kuweka maji, kama ni mbolea, kama ni monji, sijui mbolea ya ng'ombe nini, alafu naanza kukua, baadaye matunda nitakula. Lakini roho inafanyaje? Inafanya hivi, nimepanda mwembe, baada ya muda na uacha, naenda kupanda mparachichi. Semeni oo, sio sifa kubadilisha. Nitabaki mimi kama ni mimi, nitabaki kama unajua ule mwembe pale au ile shamba la miembe pale aliyepanda ni oi, lakini ameitelekeza, ila nasikia ana shamba lingine la maparachichi. Alafu nalo nimesikia kwamba ameenda kwenye kupanda mapeazi. Roho ngeni haipendi watu waje wapate matunda kwa kile walichokianzisha, kwa sababu uzalishaji upo katika kutulia, uvumilivu, focus. Nimekianza, lazima nione kinavyokuwa. Unajua mambo, mfano nitolee mfano biashara ni kama mti. Vinapita stage kama mtoto. Amen. Inapita stage kama mtoto. Unaanza kitu lazima ukilee. Mtoto ambao umemzaa karibu hawezi kawa unamtelekeza tu. Watu watakufikiri umefyatuka. Mwambie mwenzako, naamini wewe hujafyatuka. Unajua kufyatuka? Yaani una mambo hayajaenda vizuri. Mtoto amezaliwa, anatakiwa kumlinda. Ndio maana sasa kwa kukiwa baridi unamvisha vitu vingi sana, unamlinda. Kwa sababu kuna mazingira fulani ambayo kama mtoto mdogo yataweza kumfanya akaathirika. Sasa lazima ulinde kile ulichokizaa. Kama ni biashara lazima uwepo, lazima usimamie, lazima uone kinachoingia na kinachotoka. Lakini roho ngeni inakufanya uondoke. Nimeshuka sasa leo. Mmesikia inakufanya uondoke. Unaacha mche umepanda wa muembe. Ile miembe ya Morogoro sua. Wanasema ukipanda, yani ikiota, baada ya msimu mmoja itazalisha miembe yenyewe ni 50. Imetoka mingi. Sasa una miembe mingapi? Umepanda miembe miti 10 kwa pamoja. Unajua msimu wa kwanza utapata maembe 500. Sasa hii roho ngeni kwa sababu haifurahii kufanikiwa, haifurahii matunda, itakufanya kama vile unawaza kilicho sahihi. Kumbe hapana, sio kilicho sahihi. Naiweka wazi malinda, sio kilicho sahihi, kwa sababu hata kule unakotaka kukimbilia itakuwa hivyo hivyo, itakuhamisha. Mafanikio yako katika kutulia. Unatulia, imeingia, kimeingia, unafanya, alafu baadaye mtoto anakuwa, anapoanza kujifunza kutembea, mnamwacha mwacha kidogo. Baadaye kuna kipindi wewe unapika, hamna haja, unaita wewe uko wapi? Niko nje mama, au mfuatilii kiasi hicho. Sasa ni roho ngeni tu ikimvamia mtu, anaweza akaacha mche wake. Alafu baadaye nisikilize hili neno kama natoka kwa Bwana kwako. Utaacha ule mche. Ni mimi hoi. Na uacha ule mche wa maembe. Nimeenda kupanda nini? Maparachichi. Ah, maparachichi yanachipa. Bwana naenda kupanda maparachichi. Hata kama ni miembe lakini naenda kupanda sehemu nyingine. Ndio pale unakuta kwa mtu ana tuvitu, ana mawazo mazuri lakini hawezi akawa mvumilivu, mtulivu wa kusubiri kile alichokipanda kikue, kilete matunda, akipiganie, baadaye awe na kicheko. Inua mkono wako sema naikataa hiyo roho. Tulia hapo. Kuna hadithi niwahi sikia, naona si kwa ni ya, naona ilikuwa ni ya kweli, si anasema kuna mchimba madini alienda kuchimba madini. Amechimba miezi kweli, amechimba, amechimba, ameingia mpaka chini. Sasa mwishoni akafika, akasema nimechoka. Akaliacha lile shimo. Alafu wakaingia wengine. Walipochimba tu wenyewe wakachimba tu kwa muda mfupi, wakakuta golodi kubwa. Yeye alikuwa anapatapata vimasalia salia vidogo vidogo. Wakakuta kubwa. Alafu wakapata taarifa. Ikawa kwake kilio. Kumbe Ikawa ningevumilia, ikawa sasa ni maumivu, kwa sababu anaona wenzake walivyotolewa kwenye nani. Tusiwe wajinga kwa yale ambayo yanaonekana ni mazuri, wakati unaacha kitu ambacho saa zingine ni Mungu kakupa kabisa. Mupo hapa mnaotaka kutekeleza watoto wenu. Umeanza wazo nzuri, unaliacha tu njiani, utachekwa baadaye, kwa sababu huu sio unabii wa laana, ni unabii wa kimaonyo. Utaondoka hapo, utaenda kupanda kingine, na chenyewe itatokea hivyo, kwa sababu kama hutadiu, anza na hicho hicho, simama hapo hapo. Mawimbi yanakuja yanakupiga, unakilinda, una uchungu nacho. Kama ulianza ninapanda mche alafu sina uchungu nao, maana yake kwa nini nilipanda sasa? Kwa nini nilipanda? Unajua tofauti yake? Kuna tofauti ya kazi yako mwenyewe na tofauti ya kuajiriwa. In fact, Biblia wengi wanapenda sana kuajiriwa. Lakini kuajiriwa unajua ni utumwa, eh? Ndio maana wanasema haya, ukiajiriwa, aliwahi fundisha bishop wangu, baba yangu wa kiroho bishop, anasema ajiriwa, lakini mshahara uwe ni sehemu ya moja ya vipato vyako. Mfano, una vipato, umeajiriwa. Sasa wengine wanafikiri kuajiriwa ndio maana watu ikitokea na kazi, yani inakuwa kazi kweli. Nafikiri kama Mungu mwenyewe ndio ajira. Ni ujinga. Anasema, aliwahi fundisha anasema ajira, yani pale juu eneo moja wapo ambao unapata kipato ni mshahara. Mweka napata kipato mshahara 500,000. Alafu nimefuga kuku 50, pesa zingine napata kupitia kuku. Hapa napata kupitia M-Pesa. Napata hapa kupitia nini? Kupitia sijui mazao, naenda kukusanya mazao. Napata hapa. Maana yake ni kwamba ndio maana unakuta kwamba saa zingine wafanyakazi wanalalamika sana serikali ikichelewa kutoa mishahara. Kwa sababu wanaangalia kale kale wamechelewa, wanaanza kulani. Wanafikiri tutakula nini? Tutakula. Sasa sikiliza, wale ambaye ana kuku, yeye anaona sio serikali inapochelewesha wameniwekea, ni kama vile ni akiba. Yeye ana mahali pengine zinatoka hela. Ndio maana watu wanazeka kabla ya wakati. Watu hata kusema amen. Pamoja na kuhubiri kote huku nimevaa na kataya kama mnaniangalia tu. Naiweka wazi roho ngeni tena mkali kabisa katika ulimwengu wa roho. Ile nyoka bado naliona. Sasa haiwezekani kabisa. Ndio pale baadaye sasa mtu amezeka, ana taarifa ya biashara nyingi alizowahi fanya, lakini hakuna biashara iliyowahi mletea matunda. Moja, mbili. Alafu hao watu wa namna hiyo ndio wale wanaokatia tamaa wenzao. Kwa sababu ukipeleka sema, we mtoto wake anataka kuanza biashara, mfano ya kupanda kama nilivyopanda nini miche. Anasema mwanangu, si nilikuzaa? Nilikuzaa? Anaitikia ndio. Nisikilize mtoto, mimi baba yako. Niliwahi panda. Asimwambia kwamba yeye ndiye alitelekeza mti. Niliwahi panda. Sijui anaanza na uongo. Sijui wadudu gani walitoka wapi. Kwa sababu anaona aibu kusema kwamba nilitelekeza. Sijui mkoa gani wameonyesha ITV sijui wiki iliyopita, wamekuta ametelekezwa mtoto. Sio kama mliona mtoto yani amezaliwa kachanga alafu kametupwa hapo. Sasa mwenyekiti akawa anaongea sasa jamani, wakawa kwanza wanasema kwamba jamani, kwanza wanaanza kusema sisi hapa tunafahamiana, hakuna mama aliyekuwa mjamzito hapa. Naona kuna mtu aliye ametoka huko akaja kutupa kwenye mtaa wetu. Sasa huyo mama akaanza kusema kwamba sasa jamani, mtu umebeba ujauzito miezi 9, alafu mwisho wa siku kazaa mtoto aliye hai, alafu namwacha. Laana iliyoje! Ndio ilivyo hata biashara, hata kazi, hata kitu cha kwako. Sasa nilikuwa nasema tofauti ya kazi ya kuajiriwa na kazi yako. Kazi yako, Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Ya kuajiriwa, Mungu anabariki mikono yako, lakini mafanikio yanaenda kwa mwajiri. Ete? Ndio maana Umemwingizia milioni 7 kwa mwezi, wewe anakupa 70,000. Umemwingizia milioni 7, wewe anakukatia 700,000, alafu natoka kule anasema hey, haleluya. Lakini hauangalii umemwingizia milioni 21, alafu wewe anakukatia 700,000, unafurahia. Alafu kwenye 700,000 hiyo hiyo 550,000 ni madeni. Alafu nafurahi, hey, haleluya. Zinaanza kuingia simu, halo, nimekuona, ninakuona umesimama hapo, hebu nirushie. Kwa sababu wadeni sasa hivi wanafuataga kule wanakochukuaga watu hela, wanavizia vizia ma benki benki. Sasa hebu sasa kama ni kazi yako ya mikono, manake ile yote milioni 7 yote ni ya kwako moja kwa moja. Zamani, naomba mnipigie makofi, nimeongea sana. Yote. Sasa ni mtu tu ambaye anahitaji maombi baada ya mfungo kavu siku 7, anayeona kwamba unajua kazi hailipi. Ni kwa sababu aidha anataka vitu viende haraka wamfanyie. Halo, kitu ukikiona kinakuwa kuna uchungu nacho, utakilinda hata baadaye kitakuwa imara. Lakini ukikimbia hiki ujue ya kwamba na cha pili utakimbia na cha tatu utakimbia. Mwisho wa siku Yesu anakuja, hamna matunda. Mwanangu, maparachichi nimewahi yanaozaga. Baba, nataka nianze mambo ya kuku. Kuku ndio usisubutu kabisa. Wakifa wote. Wanagonjwa gani ule wakianza kufa wanakufa kweli, wanaanza kutiemula, wanapiga chata che che, tote tunakufa. Kumbe anaficha ya kwamba alikuwa anakimbia. Hii ni longe. Ephraim amepigwa, mzizi wao umekauka, hawatazaa matunda. Roho ngeni inafanya watu wasizalishe matunda. Inapingana. Hii huyu amefanya hiki, nitapingana ili asije akapata matunda yatakayotokana na hiki kitu. Kwa jina la Yesu Kristo, isije ikawa, usije ukairuhusu hiyo roho ngeni ikafanya hiki kitu. Ulichokianza kisimamie, kipiganie. Yani simamia kwa uchungu, kipiganie, kiombee. Na kuambia kitakapoanza kukulisha, kuna mali fulani utakuwa tumeenda huko sijui kwenye nini wapi wapi huko ndio umeenda huko kutupumzika, unapiga tu wanangu imeingia shilingi ngapi? Yani leo baba zimeingia milioni 200. Haya, mnipelekee milioni 50. Wanakupelekea tu. Simamia, pigania, tulia ndani ya utulivu. Ya mwisho, roho ngeni inapoachiliwa, when the strange spirit attacks, roho ngeni inaposhambulia, mtu ana nguvu ya kupigana katika siku yake ya vita. Zaburi 78 mstari wa 9. Mtu ana nguvu ya kupigana katika siku yake ya vita. Hana uwezo, hawezi akapigana tena. Wote mnaofanya kazi kuanzia leo, hebu katulie, Mungu akupe wazo, anza kufanya hata kitu kingine mbadala. Saa zingine sio lazima ufanye wewe, unaweza ukatafuta namna. Saa zingine unaweza ukatafuta mtu mwaminifu, au kama unataka tunakuja tunashauriana, kuwekea mkono, bwana fanya hivi, fanya hivi. Mtu mwaminifu ambaye unaweza ukafanya, at least unaweza ukawa unapata ka dividend pale, kwa sababu mshahara tu haitoshi. Tuseme amen. Ya. Tafuta. No. Kwa mtu, kwa mfano kama mtu ana hela yake sasa, ila hii ina sharti moja. Kama mtu ana hela yake, anatafuta eneo, mfano kama hataki kupurukushani zile, tafuta eneo alafu weka go down. Basi ukiweka go down, muda wa mazao, kusanya tu mazao, full stop. Unawaweka tu watu wa kukushauri ukiwa tu na go down, full stop. Basi kusanya mazao, yaweka mle ndani, weka dawa dawa mle ndani, funga lango, subiria muda wa kuvuna. Basi haikupi pressure kwenda kununua, unatuma watu, unawalipa, nendeni kanikusanyishieni nini Mahindi, kanikusanyishieni maharage, kanikusanyishieni mtama, sijui kanikusanyishieni nini. Alafu analeta kwenye go. Kwa nini nimesema go down? Kwa sababu ili usiingie gharama. Umeweka kwenye go down, naweka na kufuli lile, unasema kwa jina la Yesu Kristo nimefunga. Alafu baadaye unasema sasa hivi jamani mahindi yanaenda, unaanza kuyapakua. Wow. Unaona tu hela zinaingia vya. Full stop. Amina. Mungu mwema. Kwanza kuna ushahidi. Mama yangu pale, kuna mtoto wake alikuja. Mama yangu pale alikuja mtoto wake mwaka jana mama alikuja anafanyia NMB, tukaongea mambo fulani. Sasa alikuja juzi akasema kwamba yani ulio ni ushauri na kuliombea kwa kweli nimeona. Nikamwambia bwana, unajua kwenye mambo haya nitakiwa kupanda panda vyeo na of course kimeshapanda. Akasema sasa nenda kawe na vitu. Kavisimamie. Amevisema akasema kwamba yani, alafu akasema kwamba nashangaa hata aliye juu yangu bosi wangu anakuja kuniomba nimkopeshe hela. Nimsaidie. Anayechukua mshahara wa kikazi zaidi yangu. Kwa sababu ameniona kabisa kwamba mimi mshahara sasa uniendeshi. Ndio maana yake. Maana yake ni kwamba nichukue nisichukue, kuna namna vile naendesha maisha. Ila nimehubiri leo mwe. Roho ngeni haina adabu hii. Alafu inanyonya inachosha, hata nimesimama hapa inanipinga pinga, lakini nimeona. Inua mkono wako, sema leo kwa jina la Yesu ninafunguka, inaachiliwa. Sasa ya mwisho, roho ngeni inapomshambulia mtu, mtu hawezi akasimama na kupigana katika siku yake ya vita. Biblia inasema Zaburi 78 mstari wa 9, wale wa Efraim wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Yaani wana silaha zote, ameokoka na jina la Yesu, neno la Mungu, lakini wakati wa vita anarudi nyuma kwa sababu nguvu imenyonywa. Kila ambacho anaweza akakikemea tu, anataka mtu mwingine amkemelee. Tusimame. Marabatikasa rimalaga brimene. Simama. Tutakuwa na dakika 10 za maombi. Najua neno wangapi neno linaingia. Lina maana eh? Lina maana eh? Yeah. Naharashaka. Narudia tena. Kila nikitulia naanza kutafakari hilo ngeni, napata mashambulizi fulani hivi. Kwa tafsiri nyingine nikasema kwamba manake adui hataki watoto wangu na sisi tupenye. Manake ilikuwa ni reality, ni kuna uhalisia fulani. Kuna uhalisia fulani. Lakini Mungu ni wa neema. Anapofunua malinda au akamweka wazi shetani, ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye ushindi. Sasa tutafuatana haya maombi na watoto wote, kama kuna watoto nje na watu walio nje, kama unaweza ukaingia, tutafuatana haya maombi. Tutafuatana haya maombi. Maribata kila sobila. Utainua mikono yako. Alafu kwa sauti kuu utasema, E Mungu, katika jina la Yesu, naomba unisamehe kwa kujichanganya na mataifa, kwa tabia zao, lugha zao, namna wawazavyo. Unisamehe. Nimevunja agano nawe siku ya leo. Kwa mara nyingine tena niko mbele zako, ni rehemu katika jina la Yesu, ni rehemu katika jina la Yesu. Naomba tu, omba dakika mbili tatu, omba tu toba, omba tu rehema. Ukiwa umesimama hivyo, omba tu rehema yale yaliyosababisha tusijue hata muda ambao walitunyonya nguvu. Omba rehema. Ramandaka rembende kisiba rondoku zibirikita zondorobo katabila rembekete dundiki. Omba Kwa jina la Yesu. Rikido kosoro. Rekita wekeni kwa pale. Zimorikata. Zarumantakasika. Rebekite. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Omba toba. Omba toba kwa kujichanganya na mataifa, kwa kufanya wanachokifanya, kwa kusema, kwa kuwa na lugha yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema, e Baba, sauti yako. E Mungu wangu, rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina lipitalo majina yote, ninaamuru roho ngeni juu yangu, ninaikataa, ninaipinga, ninaipinga, ninaifunga. Ewe roho ya nyoka, ninakukataa na kupinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Niachie, niachie kwa jina la Yesu. Hebu omba dakika moja, pigana vita kidogo. We mwenyewe pigana vita dhidi ya roho ngeni, pigana vita. Ramandeke dubra debra dobra debra debra zekede kede kedebe doko sobrenebede rebede kede brende ke sobrododo rebekende bede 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 be zobrekete bede zekrebrekete brekete bo. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Arakembeketalaba marekembeketelebenda rikindeketelebelebelebele arekedebende rekedebendrebedebedebedebedebedebede. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ikataa hiyo roho. Hebu ikatae roho ya nyoka dhidi ya maisha yako na familia yako. Ongeza moto, achia mamlaka. Ikatae hiyo roho ya nyoka juu ya familia yako na maisha yako na kanisa. Kanyaga nyoka na nge kwa jina la Yesu. Ikatae katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ipinge kwa jina la Yesu Kristo. Ikatae hiyo roho ya nyoka inayonyonya, inayoachilia sumu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rekembekete rimandamatabata katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho. Ongeza moto, ongeza moto, ongeza, ongeza moto. Achia sauti, achia mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rimababa bereberebe ringini kwa jina la Yesu Kristo. Unajua unajiombea na familia yako, alafu naomba kwa kulegea legea. Hebu achilia mamlaka Bwana. Achilia, maanisha, omba kwa jina, ikatae roho ya kumilikiwa, roho ya kumilikiwa na roho ngeni, roho ya kumilikiwa na roho ngeni, roho ya kuendeshwa na roho ngeni. Ikatae kwa jina la Yesu, ipinge kwa jina la Yesu. Rekende kushimbiki, rekende kushimbiki, brikinde kudaligizo, ramakende boshakabala, hekemberekendebesha, remekendebe shakabala, ramalakata. Ikatae hiyo roho juu ya kazi zako za mikono, ikatae, ipinge. Tetea mtoto wako, tetea biashara yako, kazi yako, tetea kila unachokifanya. Ikatae hiyo roho, iamuru ikuachie, ikutapike kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza moto, ongeza moto kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza moto, ongeza moto.
Orebeshepete. Rebeshepetepete. Rimatapata. Ongeza moto, tuna dakika mbili, mbili, tatu tena. Ongeza moto, achilia sauti yako kwa jina la Yesu. Riminda makata. Rakinda mashaa. Reberebete. Reberebete. Semberikata. Rimakapatana. Katika jina la Yesu. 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 Rapapapapa. Ongeza moto, ongeza moto. Na nyinyi mnaotuangalia kwenye online, omba, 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 omba. Katae kwa jina la Yesu Kristo. Iamuru hiyo roho ya nyoka ikuachie, ikutapike. Iachilie utajiri wako, iachilie mikono yako, iachilie biashara yako, familia yako, watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Iachilie. Oribashabarabata. Rabarebetepeteke. Ramanabarika sabrinata. Rebetepeshekete. Ramarapashapatakata. Shegerebeteprekesheke. Shebereketeprekeshekete. Sheberebekete perenderebeshe. Rimarabata pramashakata. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ikatae hiyo roho. Ipinge hiyo roho juu yako na familia yako na kanisa. Ongeza moto, ongeza moto. Mashujaa, nataka niwasikie mashujaa hapa. Aparakatapasha. Ongeza moto, ongeza moto. Achilia, kataa, pinga, kataa, pinga. Iondoe juu ya jina lako, juu ya maisha yako, juu ya jina lako, juu ya maisha yako. Iondoe kwa jina la Yesu Kristo. Rabapapapapa. Juu ya ofisi yako, juu ya biashara, kazi yako, familia yako, watoto wako, pesa yako, maendeleo yako. Iondoe hiyo roho ngeni kwa jina la Yesu. Reberebetebe. Rapatapatapata. Zeketepetengete. Rinarapatankato. Shekerepentekese. Rimanamandorobos. Zekemerikiti. Reketebete. Zekemerikiti. Zekete. Rementepete. Ongeza moto, imebaki dakika mbili tatu. Kwa jina la Yesu Kristo. Juu yako tamka, inakuachia. Juu ya jina lako ipinge, ifukuze kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya kanisa, juu ya washirika, juu ya kila mwana Kings, juu ya kila mwana Kings, kwa jina la Yesu Kristo. Rebeshepete. Rabatapatapa. Rimarapatapata. Reberepetepe. Rimarapatapata. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho na sumu za nyoka, kwa jina la Yesu. Marapatapata. Minyororo yake inakatika. Vunja minyororo yake. Haribu sheria zake. Haribu roho ya sheria zake. Haribu, vunja minyororo yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabapapashe. Rekepesheke. Rimazapata. Oreketepeshe. Orimindekesepe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Orekipa. Orekipatapa. Orekipatapata. Katika jina la Yesu. Tamka katika jina la Yesu. Sauti katika jina la Yesu. Ewe roho ngeni, ewe roho wa nyoka, ewe roho ngeni ulioachiliwa dhidi yetu kama kanisa, tunakupinga kwa damu ya Yesu, tunakung'oa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ngeni juu ya kila mwana Kings, fungwa, alipiwa, tuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ngeni juu yetu Kings, tunakupinga kwa jina la Yesu. Laana zako, matamshi yako, maapizo yako, maombi yako ya kishetani tunayakataa, tunayabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Yawe, magonjwa yote, magandamizo yote ya roho ngeni yanatuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Yawe, inuka. E Yawe, inuka. E Yawe, inuka katika jina la Yesu. Sura yangu inafunguliwa, nafsi yangu inaachiwa na roho mbaya na roho ngeni iliyonimeza, roho ya nyoka inaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu inaniachia katika jina la Yesu Kristo. Inaachia jina langu, inaachia nafsi yangu, inaachia roho yangu, inaachia sura yangu, mafanikio yangu, maendeleo yangu, akili yangu inatapikwa. Ewe joka uliyemeza mafanikio yangu, tapika, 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 achilia kwa jina la Yesu. Tapika familia yangu, achilia mume wangu, achilia mke wangu, achilia watoto wangu, achilia ndugu zangu, achilia familia yangu, achilia kanisa kwa jina la Yesu. Marabasha rebeta ribitaba sabremenda. Hebu tuvunje matendo ya shetani ya kinabii mageni yaliyofanywa na waliobeba roho ngeni mahali pao pasiri, yanayosimama kinyume nasi, kinyume na familia yako, jina lako, kazi yako, biashara yako, yanaokusukuma wewe uache mtoto uliomzaa. Hata ukiulizwa pengine kama upo unaacha. Ukiulizwa kwa nini unamwacha huyu mtoto umemzaa, mtoto wa shamba lako lenyewe umepanda alafu unaitekeleza, hauna jibu zaidi kwamba nitaenda kulima makawetele kwa sababu nililima Isionje. Prophetic action. Unajua kuna kitu kinasema, kuna watu wanatamkiaga watu back, yani go in exile. Go in exile. Yani watu wanakuweka exile, unajua utumwani. Umesikia? Yani utumwani. Unaanza kitu mahali fulani au kitu na umeenda kulima, unashoka ulikuwa na moyo sana kwamba ufanye labda huo mwaka, alafu baadaye miaka inaenda hauna hamu ya kurudi tena, wakati labda ni shamba lako. Kumbe wenyeji wanasema back to the exile, nenda utumwani, usirudi tena huko, kwa sababu kwa miungu yao, kama ilivyokuwa Yusufu, nani yule nani? No, ilivyokuwa kwa Yakobo alipokuwa kwa mjomba wake, alisema nimeperceive, nimeona ya kwamba nimefanikiwa kwa sababu ya miungu yako. Kwa sababu wanaosema huyu amekuja, wakaangalia akasema ana Mungu mkuu. Kwa maana nyingine huyu atafanikiwa, mwisho wa siku tutakuwa watumwa sisi. Sikia, fungua masikio yako, usiwe na moyo mgumu.
Sasa kumbe wamefanya tendo la shetani la kinabii kama waliofanya kwenye shamba letu huku Malamba huku. Tendo hatupendi hata kwenda. Mbona mwewe mpenda sasa unasema sasa kwa namna yote lazima sasa. Watu wanachukua, sasa akachukua tu udongo asirudi tena huyu. Kwa sababu wanajua kabisa. Na kweli ndio ilivyo. Tukipanda hata tukipanda tumechelewa, wanasema kwamba mmechelewa mtapata. Lakini mwisho wa siku tunapata kuliko wao. Sema amina. Mwisho wa siku tunapata kuliko wao. Kwa sababu katika ulimwengu wa maneno kama ana nyota tofauti. Watoto wetu watakuwa wafanyakazi, mwisho tutakuwa hata tunambeba na kumbeba huyu, tunamfagilia. Kumbe ni tendo la shetani la kinabii mgeni limefanywa. Wenye hasira ya Roho Mtakatifu hapa watengue kabisa ya kwamba tendo lolote la shetani la kinabii ngeni lililofanya juu yangu linasimamiwa na roho ngeni ili nitolewe, yani ili ya jamani, narudia rudia, sema kwa jina la Yesu, matendo ya shetani ya kinabii yanayofanywa juu yangu yaliyo mageni dhidi ya maendeleo yangu ya kiroho, ya kimaisha, ya kifamilia, ya kibiashara, ya kifedha, ya kimasomo, hayo matendo ya shetani yaliyofanywa juu ya hivi vitu leo yanaharibiwa, yanafutika, ninayang'oa, ninayaharibu. Ewe roho ngeni nyuma ya matendo ya shetani ya kinabii yanayosimama kinyume nami, haribika, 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 haribika. Twende omba. Shapatapata, shapatapata, rakatapatapata, shegerebetebe, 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 rabababa, sheberebelebete. Omba, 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 vunja, vunja hayo matendo ya shetani ya kinabii, yavunje kwa jina la Yesu. Rabababababa, rekekekekeke, randamandogododo, ezepetepetepeta, epaduka, oskapatapata, rakatapatapata, ezepetepetapata, ezeplementokoto, ramandosha, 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 rebebebebebebebe, rababababababa, seprementepetepete, rindamando, parupa, prabadupa, prabadupa, prabadupa. Vunja, ongeza moto wewe. Rapapapapo, riabato, prabalupa, pramandamato, remendebeto, prabadabato, sepetepeta. Iwe kazini kwako, ofisini kwako, nyumbani kwako, familiani kwako, biasharani mwako, ikataesha, ivunja patapatapata. Kuna mpenyo nauona, kuna mpenyo nauona. Ongeza, ongeza marubatapata, rabarapatapatapa, regerepetepetebe, shakapramandoko, kwa ajili ya matendo ya shetani kinabii yaliyofanya mahali pa siri ya kigeni katika ulimwengu wa roho, katika anga, jua, mwezi, nyota, katika ardhi, kwenye maji, yanavunjika. Hayo matendo yanavunjika, hayo matendo yanavunjika, hayo matendo yanavunjika, hayo matendo yanavunjika kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Rapapapa, orakakakaka, reketepeshaka, sompologoto, shabramatapata. Hayo matendo ya shetani kinabii ayavunje yaliyofanywa juu ya shamba lako, kama ni biashara yako, kama ni duka lako, kama ni nyumba yako, yavunja matendo ya shetani kinabii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Abarababababa, sheberebebebebe, rakakakakakoko, sabramande, sapalupatapatutu, ekekekeke, aya, ozakaza, ongeza moto, ongeza moto, rakakakokokoko, pele pete pete, weka na Makofi ya Mungu ndani ya makofi yako, huku unatembea kidogo na kanyaga nyoka na nge, unaachia na mamlaka kwa matamshi yako katika jina lipitalo majina yote, jina Yesu, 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 Yesu. Rakado rakadakata rendeke rendeke ducha ramandoko ramandaka remendeke rapatuta prodokoto rikitapasha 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 sapromoto poto poto. Azabarabarabarabaraba. Eberebereberebere. Unaachiliwa kwa jina la Yesu, unaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ulabarabarabaraba. Ongeza moto shujaa kwa ajili yako, familia yako unaachia. Patuka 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 pala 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 raradodododo rekekekeke ramandoko ayabarabatapa ayarabatapatapa ayarabatapatapa ayarabatapatapa. Katika jina la Yesu. Epeshekerebete rikikikikiki rabababababa. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu, ewe roho ngeni, tapika jina langu, achilia jina langu katika jina la Yesu. Ninaachilia na kutamka roho ya urejesho, yote yaliyoibwa na roho ngeni juu yangu na familia yangu, urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Urejeshewe, rejeshewa, rejeshewa afya, maendeleo, familia, ndoa, biashara yako, mtoto wako, watoto wako, rejeshewa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mzigo mzuri. Alhamisi tutakuwa kwenye mfungo wote, na hiyo siku sikose ibada. Tutaendelea maombi haya. Amen. Kwa wale ambao unafuatia katika unapoanza maombi, tulipokuwa tunaanza palikuwa ugumu, lakini tunapozidi kuendelea kunaanza kama kuachi, sio kama yani kunaachiwa. Wangapi nakupenda na mimi eh? Sio tu Alhamisi. Kwa maana ni kwamba kuanzia kesho tafuta siku yako yoyote ya kufunga. Achana ile ambayo tumepatana kama kanisa. Alafu hiyo siku tenga hata lisali moja. Omba. Kama una watoto na familia, omba nao. Umesikia? Alafu lakini Alhamisi tutakuwa na mfungo. Mfungo kuanzia hiyo asubuhi saa 11 asubuhi. Mfungo tu, kunywa maji tu, ni siku ni masaa 24 tu. Alafu tutakuja kufungua tukiondoka, tukitoka hapa Alhamisi. Tutakuwa na maombi hayo. Tuombe. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa wale ambao kwa wale ambao